By the way, mnajua nimeona Niviri kwa hiyo list hadi nikafurahi. Yaani Niviri yako top 5. Eh? Yaani mi sikuwa naamini Niviri nikubalishe ni apologize. Nilisema Niviri this this, niliongea vitu mingi juu ya Niviri nikifikiri mziki yake imeenda chini. Kumbe Niviri yako top 5. Niviri ameshinda hadi Harmonize bana. Mi nimeona hiyo kitu nikastuka, yani Niviri top 5 number 1 bana. Most watched artist. He. Wonders shall never end. Niviri yako number 1 most watched artist on Kenya. Kwa couples, si kwa mziki. Mziki yako chini, kwa couples, kwa artist ambao wanaongozwa na wanawake. Imagine Niviri ni mtu ameshindwa hadi na Divoice hapa Kenya. Niviri ni mtu ako na talent, writing, ameshinda hadi Divoice, lakini Divoice anawatchiwa kushinda Niviri. Niviri alifika tu mahali atoi ngoma. Yaani ikus, nyi mnacheza na senye. Mi naogopa. Mi hadi mimi na mimi wacheni tu Mungu anisaidie. Mungu anisaidie niwe tu msichana ako na akili, msichana mmoja. Because kama hii ni senye ikus inaweza fanya Niviri asahau talent yake. Sikia Niviri anazungushiwa pale hadi pombe sigara, anaimba tu ile wimbo hai ni wewe ndio ulikuwa nakuimbia. Yaani Niviri, na kwa hii life mwanaume ukishapoteza purpose yako kwa hii life, we ni mwanaume tu wa kifedule. Because naambia Niviri kitu moja every day, huyu dem atakutoka. Niviri amefika mahali hadi anaenda interview na huyu dem. Hii ndo list. Hebu imagine Niviri ni mtu ameshindwa na Divoice. Mi unajua hadi hapo tu napatia Diamond heshima. Niviri ameshindwa na Divoice. Unajua Divoice? Yaani kuna hadi wa Tanzania mimi nashangaa Divoice amewashinda, wanawatchiwa. Yaani Wakenya bana, kuna Wakenya wanawatchingi Divoice. Mimi siwezi danganya ngoma za TZ mupitia. Siwezi danganya, ndasema ukweli, kuna zile ngoma za TZ musikia. Because musikia ngoma mob, lakini siwezi sikia Divoice. Hata ile ngoma yake na Mbosso narudia move forward. Niviri talented guy. Mimi nasikia kwanza ukipata pali, unajua Chichiman na Ungesede, ukipata pali Chichiman analia, ana regret kwa nini walisign Niviri, ndio utasikia uchungu hadi kwa matumbo. Unajua nilisema afadhali Bensoul anajaribu, hata kama ni shada anavuta, Bensoul anajaribu. Bensoul is really trying. Tunaweza ona Bensoul hapa na pale na pale. Nilisema extra pressure ngoma kali sana. Hata sijui Itumbi alikuwa anaongea nini juzi huko. Itumbi alikuwa anaongea tu kama mtu mwingine fala wa kishebedu. Album ya Bensoul pia ilikuwa kali. Niviri alifika mahali tu akasahau kila kitu. Mimi nashangaa, yani hiyo ni maisha gani Niviri anaishi juu ya tu ya mdemu? Najua ni sad. Yaani msikubali kwa maisha yako kama wewe ni mtu creative. Ndio hiyo kitu inafanyikia pia cartoon. Usikubali never mdema control life yako hadi ile yako kwa creative. Hiyo ni kitu moja ya kishebedu. Na mnaona hiyo ndio kitu imefanyikia nani? Niviri. Imagine Divoice. Nyinyi mnajua Divoice ako chini aje ama mnasema mnaona tu naongea. Nyinyi mnajua Divoice ako chini aje? Divoice ako chini. Chini, yani yule mtu analamba sakafu ni Divoice. Yani unajua ukienda mali kama Bongo kuna wasanii wengi wanaimba. Ni kama hata hapa Kenya tuko na wasanii wengi wanoma wanoma, lakini wajatoka. Lakini utapata ule msanii atatoka ako na wow factor. Hiyo ni kitu hadi hufanyika Nigeria. Ukiona msanii Nigeria ametoka ni mkali because wasanii ni wengi. So mi kuona watu wanakaa chini wanasikia Divoice, haki ya Mungu nastuka. We, eh? But ile kitu inanistua, watu wanasikia Divoice sana kushinda Niviri. Nikasema tu ni noma. Unajua mi yani hakuna kitu naweza sema tu saa hii, niseme tu noma binfu. Unajua kuna vitu zingine kwa hii maisha. Kuishi kwingi ndo kuona mengi. Yaani Niviri tu Niviri amepotea tu hivyo. Niviri alienda kwa Oga Obinna, anaongea vile ni spiritual. Kwani hii spirit ya Niviri inamguide wapi? Unajua?
Unajua kuna ile intuition, kitu ile inakuanga ndani yako hadi unasikianga mtu anasema, "Ii, mimi nilikuwa nataka kupanda ile mat, lakini tu kitu ikaniambia nisipande hiyo mat." Like hiyo kitu tuna understand iko, unajua. So mi nashangaa hizi ni spirit gani zina advice Niviri, because ni wrong spirits. Alafu kuharibu Niviri amefika extend hadi ya kusaini wasanii. We unasainaje wasanii we mwenyewe kari yako hauiwezi? Tunaongea tu kweli facts. Niviri is gone. Hakuna mtu anasikiaga Niviri. Noma, mi nawaambia vitu zingine. Mi naona gadi Niviri tu. Ushaona ile mtu hata nimeona Niviri ameenda interview, amechapa. Amechapa yani anakaa tu kishebedu. Ni sad. Manze ni noma. Because ya mdem tu. Usiwahi kubali. Na unajua mi nikiongea hizi vitu muongea 50-50. Pia mi huambia madem, msiwahi kubali chali arule life yako. Kama wewe ni mdem creative, unafanya content na God amekubless, amekufungulia njia bila mwanaume. Usiwahi kubali mwanaume akuje kwa life yako akufanye uache kufanya ile kitu sawa ulikuwa unafanya unaingiza do. Not unless kama ulikuwa poko. Kama ulikuwa poko sawa, wacha. But kama hukuwa poko, usiwahi kubali. Stick, because unajua Bible inaongea about talents. Unajua Jesus, mkienda kwa machurch mingi, hiyo verse na parable ya talent hiyo translatiwa in so many ways. Na hata ukisikia ukisoma Bible inasemanga talent yako itakupatia platform mbele ya kings. Tushaona watu wengi wale God amewapatia talent inawafungulia njia. True. So usiwahi kubali kulose kitu God alikupatia. Unajua talent musema hata hizi price wasanii huweka ati mimi kuja show ni 1 million, mimi kuja show ni 2 million. I matter price ile msanii anaweka. But hiyo ni kitu hakuna mtu anaweza buy talent yako. Hiyo unafanyaga tu favor. Hata kama unalipisha 20 million ni favor. Hakuna mtu anaweza buy talent ile God amekupatia because hiyo ni kitu spirit Mungu aliweka ndani yako. Hakuna mtu anaweza buy. Hiyo tunawaambia plain and simple, hakuna. Hiyo ni kitu Mungu alikupatia zawadi, kitu ulizaliwa nayo. Wewe unajua hiyo kitu umezaliwa ukijua unajua kufanya. Talent ni kitu ingine bigi. Imagine mtu kama Steve Wonder haizi ona, lakini ukisikia ngoma za huyo msee yani ni deep, kali, aimbangi vitu chafu, lakini anaimba vitu za life but zina make sense, yet haezi ona. Tukiangalia Paul, umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi nitaiweka imani yangu kwako Bwana. Jamaa haoni, lakini anaimba manzie hadi unaweza ifeel. Hii ni kitu God alimpatia. Hakuna prize msanii unaweza weka kwa talent ile God alikupatia. So imagine kitu God alikupatia, unakuja tu unaiacha tu inakuwa shenanigans juu ya madem ama juu ya mwanaume. So unaona we ni mtu wa kifedule, hata tukikaa tu hivi reason. So unaona tu we ni mtu wa kifedule. Hata kabla mimi nikuambie we ni mtu wa kifedule, we mwenyewe unajua we ni mtu wa kifedule. You know. Mi siamini Niviri. Artist Niviri alikuaga kwa alisaidia kuandika. Hata ukienda kwa YouTube ukiangalia kitu hiyo, ni kitu moja napenda na Sauti Sol, walianzanga hiyo kitu kitambo. Kama mtu aliwasaidia kuandika ngoma wanampatia credits, wanapatia hadi watu waliweka adlibs hiyo Sauti Sol, because Sauti Sol walikuwa wanafanya vitu professional. So Niviri alisaidia kuandika ngoma hii ngoma yani ni great kwa ngoma zote za Sauti Sol, yani hiyo ndo iliwavunjia mabarriers mingi sana ile yao na Patoranking. Niviri hapo kwa pen alikuwa anasaidia kuandika. Mkiangalia zile ngoma Niviri amefanya na Wuod Omolo, very very musical. Kwanza kuna ngoma ingine ya Niviri, hata kama we si mtu musical, ile Kitenge, Kama wewe si mtu musical, hiyo ngoma haiwezi kukubamba, because hiyo ngoma hata inafaa kuwa ishinde award, because hiyo ngoma instruments zimetumiwa kwa Kitenge ni musical sana, si zile ngoma tu za tutucha tutucha. Kitenge ni musical, chords zile zimechezwa hapo, drums, yani Kitenge kuandikwa, Kitenge ni ngoma ingine hatari. Hauwezi tu sikia Kitenge kama ni mtu wa kawaida, una get? Hauwezi sikia Kitenge kama tu mtu wa... Unajua Kitenge kuna watu wengine ukiona haibambi ni watu wa understand mziki, because Kitenge ni musical sana. Ile ni mziki ile, say I think vile Niviri alienda kwa Odomolo walitengeneza mziki. Mshaona zile mziki zinaendanga kuonwa zile ti ti ti, mnaandika chords G, hapa ni G, hapa ni tunaenda hii chord. Yani hiyo mziki ilitengenezwa ya kiPDG na akili. Ili Kitenge ni mziki ya akili na roho. But yani mnasikianga stori za Samson mkisoma Bible, huyu jamaa alikuanga ule jamaa. But kitu ilimwangusha ni kusi. Unajua hata mademu akifanya vitu za ufedule wanaweza jitetea waseme hata kwa Biblia hakuna mwanamume alidanganya msichana na msichana alikuwa amechaguliwa kukuwa great alafu akaanguka. Unajua mademu wanaweza jitetea na hiyo. Wajawoniwa hata kwa Bible hakuna mdemu. Tukisoma Bible kweli kuna mdemu alikuanga na platform kubwa angefanya vitu alafu akakutana na mwanaume akamdanganya. Hakuna. Hizo tunaonaga kwa movie. Lakini for us men, hii ni kitu hadi iliandikwa kwa Bible. Ikusi ilimaliza Samson. Samson, the strongest man ule alikanyaga hii earth. Na hata kama we believe in Bible, tushaona vitu ngapi wanaume unadarwa darwa na dem, saa ile unataka kuomba ikusu, unamwambia ati ndakupatia roho yangu. Mwanaume husema vitu mingi za ufedule, so hata kama ubelieve kwa Bible tunajua ni ukweli. Ikusi si kitu ya kuonaona hivi. Imemaliza wafalme. Nilikuwa before Troy wa act movie. Unajua Troy ni kitabu. Bado kuna series I think inaitwa Helen of Troy. Ni story ya vile ase walienda kutembelea hawa watu wengine, lakini sasa ile wanarudi walisanyaga dem. Huyu dem alikuwa in love na msee fulani wa hii side ingine akatoka naye. Huyu dem ndo alifanya watu wakaenda war. Kwanza hata mimi nikionaga hiyo movie mumlaumu because hiyo movie Brad Pitt alikufa. Hiyo movie inaniboingi. Yaani mimi ni msema movie sana. Mimi napenda kuona, mimi naweza ona movie moja kama mara 20. Kama Mission Impossible nimeiona, kila saa muanza hadi hii ingine na ngoja hiyo ingine itoke. Avengers kila saa muanza hadi nafika Endgame. Lakini pia inanibo because Iron Man anakufa. But wacha nirudi kwa point. Point yangu ni madem wamefanya watu wengi sana wakakufa. Wacha hii talent kuisha, Nviiri siongelei hata talent. Najaribu kuonesha Nviiri hii kitu ni dangerous. So Nviiri ile siku alienda kwa Oga Obinna akasema spiritual. Mimi nashangaa hiyo ni spirit gani hiyo? Wewe uko na spirit ya ufedule. Hiyo spiritual unasema we hakuna, mimi siamini hiyo spirit. Hiyo spirit Nviiri anasema. Siamini hiyo ni spirit ya ufedule. Hakuna kitu kama hiyo. Because ungekuwa spiritual Nviiri vile unasema mziki, hiyo ni kitu Mungu amekupatia. Nviiri ulipatiwa platform hadi na Sauti Sol. Sauti Sol wakaacha kusign Watendawili, Okello Max wakakuchagua. Lakini hata mimi nikiangalia hivi kama Sauti Sol naona kama Nviiri amekunyia sahani. Nasema tu ukweli. Kama member wa Sauti Sol nikiangalia, mimi nitasema Nviiri amekunyia sahani. Amepupua hapo kwa sahani because hii ni kuonesha Sauti Sol madharau. This guy is believed in you. Sorry, si Sauti Sol, Sol Generations. Sol Generations walikataa hadi ule mdem kipofu. Si kipofu, haoni vipoa. Bien akamwongelesha mbaya. Bien pia unakuanga mashada kila saa. Bien aliskip nini udem Crystal because ako macho zake hezi ona poa, akachagua Niviri. Niko sure hadi ni Bien akikaa hivi anasema ningechagua Crystal. Bien ana regret vile mashada zilifanya aka make judgment wrong, because ukisikia Crystal akiwa kotini anasemaga Bien ndo aliongea mavi. Najua si mimi nasema, ni Crystal anasema. Kuna impaired eyesight, haezi ona vipoa. Bien ana regret, lakini anavuta kishada anasema everything is gonna be alright. Oga Obinna alichoma. Ati Bien alinipigia simu akaniambia tuko tu hapa tunavuta mabangi. Bila shanga msiwahi invite Oga Obinna palipo heshima, anaga adabu huyo jamaa, anaropokwa tu. Mtu mgani unaitwa pali maboys wamekaa kipendishe? Kuna vitu zingine Oga Obinna haufai kusema mbele ya kamera, lakini Oga Obinna atafanya tu kitu yote bora ina record. Is the camera recording? Fiona from Utawala watching. Oga Obinna. Eh? Eh? Oh. I want to address this issue. Eh? But niko sure Bien pali huko sahi ana regret. Eh. Mbona aliskip Crystal? Sahii unajua Crystal hata ako mbele, ako nominated, ako na talent. Crystal angewasumbua. Crystal angeona wanaume. Guy, ni joke tu, msichukue vitu serious. Crystal angeona wanaume. Wanaume wangekuja kumdanganya vile wanadanganya cartoon comedian. Skip. Ai bana. Ni ukweli, angeona. Impaired pale. Crystal, mwanaume anakuja, what's up yo, you know, nimesainiwa Sauti Sol ya me. My name is Jeff, you know. I can't see you. Bana. Niviri. Ni vile alikuwa anasema vile ni mspiritual hapo kwa Oga Obinna. Bro, peleka hiyo spiritual yako huko Kangemi, kwenda kabisa. West.